Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ukaribie katika mwendelezo huu wa pili wa kipindi hichi cha maulamaa wetu, na ni Abu Hanifa. Tumefikia wakati babake Abu Hanifa ameokota tofaa katika shamba, akalila. Baada ya kulila akagundua kwamba amefanya kosa, ikabidi amtafute mwenye shamba na kumwomba msamaha. Leo wangapi tunapita kwenye mashamba ya watu, sio kuokota, tunapopoa kabisa. Hili ni kosa. Tuendelee kujifunza. Mimi naitwa Husnu Swaifi, ni mwongozaji wa kipindi hichi, lakini nikishirikiana vizuri na Sheikh Othman Maalim. Karibu uwe nasi kuanzia mwanzo hadi tamati ya kipindi hichi cha maulama wetu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Umekuja kwangu kweli, lakini mi si mwenye bustani, mie mlinzi wake tu. Kama kweli unataka msamaha, idhhab ila sahibi albustan innahu hunak, nenda kwa mwenye bustani, yuko kule. Akaondoka anazunguka na pande lake la tufaha. Angalia takwa inavyokuwepo katika moyo wa mwanadamu. Anafanya jambo lakini akikumbuka kwamba ni makosa anarudi, anajuta. Na Mtume anasema annadamu tauba. Hivi ndivyo anavyotakana Muislamu, kule kujuta ndo kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Wataibu minadhambi kaman la dhamba la, na mtu mwenye kutubu kutokana na dhambi ni sawa sawa na asokuwa na dhambi. Sasa yapo madhambi mengine huwezi kusema Mungu nisamehe na Mungu akakusamehe, kwa sababu ni haqqun adami, haqqun adami, ni haki ya wanadamu. Wewe umemdhulumu huyu nyumba yake, mregeshe nyumba yake kwanza, ndo umuombe yeye msamaha, kisha ndo umuombe Mungu msamaha. Umemdhulumu yule shamba lake, mpe shamba lake mwanzo. Usiseme ya Rabbi nimemdhulumu fulani na kuomba nisamehe. Mungu atakwambia sikusamehe mpaka akusamehe mja wangu. Akikusamehe huyo sasa na mimi nitizame nitakusamehe au la. Limadha? Kwa sababu dhambi ni haqqun adami. Kwa hiyo mwenye bustani ndo ana haki ya kunisamehe mimi, alafu ndo niombe msamaha sasa kwa Mungu naye. Sasa je, unanisamehe? Akamwambia mimi si mwenye bustani, mwenye bustani yule, nenda na atakusamehe huko. Akaondoka mpaka kwenye nyumba, akagonga mlango, akatoka mwenye bustani akamwambia, ya akhi laqad akaltu tufahatan min bustanik fajitu ilaika kay ta'fu anni, mimi nimekuja nataka msamaha wako ndugu yangu, nimekula matunda yako bila ya idhni yako, bila ya ruhusa yako. Je, utanisamehe? Limebakia nusu hili, sikutaka kulimaliza, ishara ya kwamba nimejuta. Yule bwana akamwambia, saafu anka lakini afu anka bishurutin, msamaha utaupata lakini kwa sharti. Yule bwana akaulizwa, amustaidun ant, je, uko tayari nikusamehe kwa masharti? Akasema niko tayari kwa masharti unayotaka nipe, lakini bora nipate msamaha hapa. Sharti litakavyokuwa zito vyovyote hapa ulimwenguni sio sawa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Ndo mwanamke alikuwa akimwambia mumewe, ittaqillaha fina wala taakul haraman fa inna nasbiru ala aljui fi dunya walakin la naqwa ala sabri nari jahannama yauma alqiyama. Toka katafute kheri, usituletee mali ya haramu nyumbani, kwa kuwa sisi tuna uwezo wa kusubiria njaa, lakini hatuna uwezo wa kusubiria ukali wa moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Sasa naam, kama unaamua kunipa sharti nipe, alhasil tu nimepata msamaha mimi, nende kwa Mwenyezi Mungu radhiyan mardhiya, nende kwa Mwenyezi Mungu la li wala alayya, sina kitu. Akamwambia sawa, inna min shuruti an uzawijaka ibnati, miongoni mwa sharti zangu ni kuozeshe binti yangu awe mkeo. Sharti hiyo utakapoikubali ndipo nitakapokusamehe mimi. Yule bwana akafurahi mwanzo, niozeshwe? Kama wewe utasikiaje? Naamini vijana wa leo ndo angeruka ruka hapo, ndo nimepata mke wa bure mie. Lakini yule bwana ghafla akafikiria, ma alladhi ala ibnatihi hatta yarmiha ilayya, binti yake ana matatizo gani mpaka ananirembea mie kwa makosa, anatafutia sababu? Lazim kuna matatizo hapa. Akawa anawaza tu, kuna kitu gani? Mbona tena imekuwa ndo sharti ya mimi kusamehewa? Kuna jambo gani hapa lilotokea? Akili inamzunguka.
Akamwambia, je, unakubali swala hilo kwamba sharti ni kuozeshe binti yangu awe mkeo ndo nikusamehe? Akamwambia, ma dumtu uridu al-afwa laqad qabilt, maadamu nataka msamaha mimi nishakubali. Zawijni ibnatak, niozeshe, niko tayari kivyovyote, kishajiandaa awe mwanamke aina yoyote, lakini ampate kwa sababu ya nini? Apate msamaha hapa ulimwenguni na kesho akhira. Basi akamwambia sawa, leo leo tunaanza kufanya nikaa, jiandae. Akaletwa yule bwana, akakalishwa pale, akaletwa na kadhi, akaozeshwa, akakubali. Baada ya kumaliza ndoa, baba mkwe anamwambia haya, idhhab ila zaujatik, nenda kwa mkeo sasa, nimemwandalia chumba kule, we ukifika tu mkono kushoto kulia, ingia, mke wako utamsubiri, utamgoja, utamwona kule anakusubiri. Yule bwana akaondoka. Alipopiga step mbili tatu, yule baba akamwita, akamwambia hunaka shay'un nasituhu an ukhbirak, kuna jambo muhimu nimesahau kukuambia. Jambo gani? Akamwambia innal arusata amyaa la tubsir, huyo bi harusi uliomuoa ambaye umeshakubali hapa, uliulizwa umekubali, ukasema ndiyo nimemkubali, basi ni kipofu, haoni, kipofu, macho yake yote yameziba. Wa hiya bakmaa la tatakallam, tena vile vile ni kiziwi, hasikii na ni bubu, hasemi. Wasamaa la tasma, vile vile ni kiziwi, masikio yote yameziba, mdomo vile vile. Wa hiya qaidatan kasihatan la tataharrak, vile vile miguu yote imeparalyze, hawezi kutembea, kiwete. Umeona kaeka mikono kichwani, ndio yale yale aliyoyawaza. Sasa kumbe alikuwa na kila aina ya hila. Sasa ameona huyu atakosa mchumba huyu. Sasa maadamu amejileta mwenyewe tena anataka msamaha, basi mimi anambandikiza anambebesha mzigo ule ili aepukwe na mambo mengi. Ya salam, ya salam. Akatoka akasema, maadamu nataka msamaha wa Mungu niko tayari hata awe mwanamke gani, lakini mimi nisamehewe hapa ulimwenguni na kesho akhira. Naam, watu waliambizana katika vita vya Usra, la takhruju fil har, msitokeni kuna jua kali. Mwenyezi Mungu akamwambia qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun, waambie wanaogopa jua kali, joto lake, joto la moto wa jahannam ni kali zaidi kuliko jua hilo. Ni moto hauna mfano wake. Moto aina gani? Waquduha nnasu walhijara, kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Tena kuna malaika walinzi wakali, hawamwasi Mungu, ni zabania. Wanajitokeza mtu kifua mbele, anasema kwani ni wangapi malaika hao? Anaambiwa Qur'ani ya Muhammad imesema alaiha 19, wako 19 tu. Akasema nitawakamata 9 huku na 10 huku, huko motoni mtapenya mwende zenu peponi, hakuna atakayenishinda mie. Alikuwa akiitwa Abul Ashad ibn Abul Ashad, alikuwa akikalia ngozi ya ngamia akiwaambia watu, ukiniondoa hapa ninakupa dirham fulani. Watu akiivuta ngozi na pasuka, yeye yuko pale pale na wasani. Alikuwa na maguvu. Basi zikamghuri nguvu zake, anasema kama malaika wako 19, 9 na wakamata huku, 10 huku. Au akawaambia sasa, kama mimi nitawakamata 10, nyie makafiri wenzangu 9 watakushindeni. Wale kaambia hawatushindi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema wama ja'alna iddatahum illa fitna, tumehesabu hisabu hiyo tu, tunataka kukupeni mtihani, mtaropokwa vipi? Sasa njoni tu huko, ghiladun shidadun la yasuna Allaha ma amarahum. Mtume anasema yule wa kaburini anapomuuliza mtu man rabbuka, fayaqulu ha ha la adri, fayadribuhu darbatan law annaha duribat jabal lasara turaba. Mtu atapigwa ndonga ile, kama ingepigwa jabali lingekuwa mchanga. Anapigwa kichwa ambacho hakifiki hata kilo 2. Kama ni jabal la sara turaban. Wanasema eti watu hawa watakamata 9 huku na 10 huku, wapenetrate waende zao peponi. Abadan.
Akasema niko tayari mimi, kama haoni, hasikii, hazungumzi, hatembei, lakini maadamu nataka msamaha wa Mungu, ana mustaid, niko tayari. Akaondoka akaingia chumbani kwa ajili ya kwenda kumwona mke wake. Alipofungua mlango, mnyonge maskini akatoa salamu, assalamu alaikum. Sasa anatoa salamu ya nini wakati bi harusi hasikii wala haoni wala hahisi kabisa? Anasema mi salamu ile ilikuwa naitoa, Mwenyezi Mungu aniteremshie baraka juu ya nyumba ya mke wangu na ndoa yangu aibariki. Imeshaambiwa hasikii wala hatorudisha salamu ile. Natoa salamu tu kwa sababu hii assalamu alaikum ni dua. Sisi tunaambizana assalamu alaikum, manake tunaambizana, tunaombeana amani iwe juu yako ndugu yangu Muislamu. Maamkuzi mema kama haya kina bibi zetu, lakini kama hujawaambia assalamu wanaweza kukutoa mbio na bakora, huniamkii we, unaona mimi niko sawa na wewe. Salamu alaikum inatosha, unamuombea yeye, anaona mpaka aambiwe cheche na shikamoo ndo kaamkiwa vizuri. Haya pia ni maamkizi, lakini yanataka kufuata baada ya tahiyatul Islam, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Katoa salamu. Alipoitoa salamu anamsikia mke wake anaregesha salamu, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akawa surprise tena, kanyanyuka akaenda akamkumbatia, akampiga mnaka mama, akampiga na mabusu mke, akaona la talmusini, usinikamate, sogea huko. Limadha yakdhib alayya abuki, mbona babako ananiambia uongo? Ananiambia huoni, ananiambia husikii, ananiambia we kiwete, nimetoa salamu umesikia, nimeingia umeniona, umenikumbatia, umenibusu, nimesema umesikia kwa masikio yao na umenyanyuka. Mbona ananiambia uongo? Mi nafanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumbe nafanya muamala na mtu muongo. Akamwambia madha qala laka abi, kwani baba yangu akakwambia kitu gani? Akamwambia akhbarani bi annaka sammaan la tasma, amyaan la tubsir, bakmaan la tatakallam, qaidatan kasihatan la tataharrak. Kanipa sifa zote hizi, lakini zote hakuna hata moja ya kweli. Mwanamke mzuri hivi. Akamwambia wallahi ma kadhaba alaika abi, na kuwa pia hakusema uongo baba yangu, katumia laghz, katumia kinaya. Ana la asma'u illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah, mimi sisikii isipokuwa anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyapenda. Wa ana la ubsiru illa ma yuhibbuhu Allah wa yardah, na mimi sitizami isipokuwa Mungu analolipenda. Wa ana la atakallamu illa biridha Allah, na mimi sisemi isipokuwa jambo litamridhisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wala adhhabu biqadamayya hataini ila makanin yubghidhuhu Allah ta'ala, na miguu yangu hii haiendi mahali ambapo Mungu anapakasirikia. Hayo ndo maana ya kwamba baba kakwambia mimi na sifa hizo, sioni yalokuwa machafu, siendi palipokuwa pabaya, sisikizi udaku udaku na umbea, mimi sisemi yalokuwa mabaya na kutusi watu. Hizo ndo sifa, ndo maana ya sisemi. Na ndo Waswahili wakasema Mungu akupe mke kipofu kiziwi. Ukiambiwa hivyo kijana, usizue ngumi nyingi, wanakuombea dua, pamoja na kwamba wametumia majazi, sio hakika, majazi na kinaya. Basi wanasema wanachuoni, huyu shekhe aliotoa kisa hiki anasema huyu ndo baba yake Abi Hanifa na yule ndo mama yake Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit rahimahullah. Hapa ndipo palipoanza mishwaru alhaya ya Imam Abi Hanifa. Akazalikana kutokamana na baba wawili hawa. Ndo Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni mahala pakuweka mbegu zenu. Wewe kijana wa kiume, chagua mahala pa kupeleka mbegu yako. Sio kila mahala panawekwa mbegu. Hata katika kulima kuna ardhi nyingine watakwambia hapa bwana, hapa mei kitu hapa. Wakulima wanasema ardhi hii ina rutuba hii, hapa ukimeza mtama, mpunga, maharage, kila kitu kitastawi. Zipo ardhi kama hizo. Na vile vile wanawake kama ardhi hizo wapo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthun lakum, kafananisha na shamba, fatu harthakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum.
Sasa Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni mahala pa kutia mbegu zenu. Yani chagua mahala palipokuwa na mbolea, ambapo mahala pataleta rutuba, pataleta mmea, utakuwa strong, utakuwa manake utakuwa katika hali njema. Sasa watoto watoke katika, ndio maana Shaabi. Kwa sababu gani? Umechagua mahala ambapo kwamba sio pazuri. Mtume anasema takhayaru linutafikum, chagueni enyi vijana mahala pa kutia mbegu zenu. Na tena nawaambia iyyakum wa khadraa ad-dimani, jiepusheni na wanawake wanaoitwa khadraa diman. Akauliza sahaba, wama khadraa diman ya Rasul Allah, ni wanawake gani hao? Akasema almar'atu alhasna min mambati su, mwanamke mrembo mzuri, mpaka wanasema ainaha tatahaddathani bijamaliha, mpaka macho yake yanamsema kwa uzuri wake aliokuwa nao. Wanawake warembo wazuri, lakini tabia na mahala walipotoka pachafu mno. Wewe ukaona huyu ndo mke mzuri, anasema sio mke mzuri, ni mzuri wa sura tu, lakini mambati su, foundation alokuwepo pale mbaya mbaya mno. Ndo watoto watazaliwa, mwingine atamwita Firauni mtoto wake, mwingine atamwita huyu ni Qarun, mahali ambapo kwamba panajua ufuska peke yake kwa sababu ya ile foundation yenyewe ilivyokuwa. Kwa hiyo Sayyiduna Abi Hanifa akatoka katika kizazi kizuri, baba alikuwa mcha Mungu na mama alikuwa mcha Mungu, akatokezea mtoto mcha Mungu, akazaliwa Abi Hanifa mwaka wa 80 Hijria. Sasa tuje tuzungumzie nashatuhu alilmiya, kukua kwake na kutafuta ilmu kwake. Kishazaliwa hapo. Abi Hanifa ni kinyume na maimamu wengine hawa watatu. Hawa watatu wote walitafuta ilmu walipokuwa wadogo mno, lakini Abi Hanifa alitafuta ilmu akiwa kidogo amekuwa grow up, kama kijana mkubwa mkubwa kidogo, anaweza kufanya mambo yake. Hapo mwanzo alikuwa hashughuliki, kinyume na Shafii. Shafii utakwenda kuona kahifadhi Qur'ani chini ya miaka 6 na wengine vile vile. Lakini Abi Hanifa ilikuwa yeye ni businessman kuanzia kuchipukia kwake, anafanya biashara. Sasa siku moja alikuwa anakwenda markiti, akaonana na huyu mwanachuoni anaitwa Shaabi. Shaabi ni mwanachuoni mkubwa ambaye kawakuta masahaba 500, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni katika kibari tabi'in. Sasa alionana na Abi Hanifa katika safari zake. Abi Hanifa anakwenda markiti, wakana yabiu almansujat, alikuwa akiuza vitambaa, kazi yake ilikuwa anauza material. Anakwenda markiti akakutana na Shaabi. Shaabi akamuuliza, taala ya ghulam, hebu njoo kwangu kijana. Kenda Abu Hanifa akamuuliza, ila man takhtalif, we kijana, shekhe wako nani anayekusomesha? Anasema ila man takhtalif, maana yake unakwenda kwa shekhe gani ukirudi kusoma? Abu Hanifa akajibu akasema, akhtalifu ila suq, mimi nakwenda sokoni nikirudi, sina shekhe yoyote. Akamwambia, unzur fi hadhihi almas'ala fa inni ara fika yaqdatan, kuanzia leo nataka utizame, ugeuze maisha yako, angalia habari ya education, kwa sababu ninakuta uso wako ni uso wa mtu educated person. Angalia sasa, tafuta elimu mwanangu, usianze tu kupoteza wakati wako. Inni ara fika dhaka, mimi nimekuona mtu brave, mtu ambaye kwamba una vipaji fulani na talent ambazo ukisoma utakuwa mwanachuoni mzuri, soma. Anasema kuanzia hapo alivyoniambia hivyo Shaabi, nikaanza sasa kutafuta elimu. Sasa alikuwa ni mtu akili yake ilikuwa inafanya kazi vizuri mno, akakusanya elimu zote wanazozisoma watu, hadith, tafsir, usul, tafsir alquran, akatafuta vile vile na shairi na lugha, nahau, zote akaziweka mbele yake. Akauliza, biayihim abda, nianze kwa kusoma elimu gani? Angalia Abi Hanifa wanasema kana yubsitu aluluma kaannaha laali amama wajhihi thumma yanzur bima yaltaqit.
Alikuwa akiziangusha elimu zote kama vile lulu mbele ya uso wake, kisha anatizama nichukue ipi ninayotaka. Zote anaweza kuchukua. Sisi akili zetu zilizokuwa, unaweza kumkuta mtoto hodari katika lugha tu ya Kiswahili, Kiingereza hodari katika geography, hesabu la, mpaka anaweza tu kuchagua masomo yake, na atakuwa hodari katika physics peke yake, au katika kimia chemistry peke yake, au atakuwa katika hesabu, mambo mengine hana habari nayo. Lakini sema ilikuwa sivyo. Imam Abi Hanifa anasema akichagua mwenyewe, hii naitaka au hii siitaki. Sasa akiuliza watu, bima abda, nichague kitu gani kwanza kusoma? Wakamwambia Al-Quran, chukua Quran. Akasema ehe, nikishakuwa nimeshahifadhi Qurani, nimejaza Qurani, itakuwaje? Akamwambia tuhafidhu an-nas al-Quran wa yatakharraju minka man huwa ahfadhu minka bil-Quran, utatoa watu ambao watakuwa wamehifadhi kuliko wewe, kisha baadaye utakuwa mzee, mambo yatakwisha. Akasema nataka kitu kingine. Idha nazartu fi alhadith, mnasemaje katika kusoma hadithi? Akaambia ukisoma hadithi vile vile utakuwa mtu muhaddith, yati ilaika nnas wa yarwuna alhadith, watu watakuja watapokea hadithi ulizozipokea watazieneza. Ukishakuwa mtu mzima tena, saa nyingine utakuwa umepiswa, mara nyingine unazungumza hadithi unasahau sahau, watu watakwambia muongo. Asema basi hiyo sitaki, nifanye nini kitu kingine? Akaambia unaweza vile vile kuwa mtu wa lugha, soma nahau. Ukiwa nikisoma nahau nitafanya nini? Akaambia utakuwa mwalimu, utasomesha watu, utapata pesa. Akasema mwisho wake nini? Mwisho wake ndo hivyo hivyo tu, utakuwa umepata pesa basi atakwisha. Akasema la. Je, nikisoma mashairi? Akaambia hayo ndo mazuri, kwa sababu utawasifu wafalme, utapata pesa. Na kama mtu hatakupa pesa, utampiga bomu na mashairi yako, baadaye atakulipa pesa. Ndio walivyokuwa wakifanya washairi, wanawasifu watu. Fa innaka shamsun, watu wakiwafananisha wafalme mpaka na jua. Fa innaka shamsun walmuluku kawakibun, wewe ni sawa sawa na jua, wafalme wengine ni kama mfano wa nyota. Idha zaharat, litakapodhihirika jua, lam yabdu minhunna kaukabun, huoni nyota hata moja. Kuonesha kwamba wewe ukitokezea nyota zote unazizima, wafalme wengine wote hawana tena jina. Alafu baadaye mfalme akisikia hicho anatoa kitu kidogo anampa. La, hakutoa kitu, anapigwa bomu na mashairi yale yale. Siku ya pili anarudi anatoa kitu. Kwa hiyo Abi Hanifa akamwambia, wewe ukishakuwa mtu mtunzi utapata pesa. Akasema mwisho wake nini? Utakuwa mnafiki tu basi, kama yule aloisifu Misri kwamba imecheza dansi wakati watu wanapiga kipato cha mtetemeko wa ardhi. Utakuwa fasik. La hajata li ila shi'r, sitaki. Kitu gani nifanye? Nikaambia, je, nikitizama fiqhi nisome fiqhi? Akaambia utakuwa mufti, watu watakuja, watakuwa wanataka fatwa kutoka kwako, na wewe utawapa fatwa, utakuwa unawaeleza habari ya dini na sheria ya Kiislamu. Akasema hii ndo ninayoitaka mimi. Akaanza kuwa faqih, akasoma fiqhi. Haya ni mawazo yake, lakini ilmu zote hizi ni muhimu sana na mtu anatakikana kuwa nazo. Wanasema kabla ya kupata ilmu zote, Abi Hanifa alikuwa na ilmu kubwa, ilmu ya mantiq, ilmu al-kalam. Yani ilmu al-kalam ni elimu tunaita falsafa au mantiq kwa lugha ya Kiarabu. Na mtu akiwa hivi anakuwa kathiru al-jadal, mtu wa mijadala mingi. Tena yeye mwenyewe anasema Abu Hanifa, kuntu abhathu anil jidal, nilikuwa nikitafuta mjadala, mimi nazunguka mjini natafuta mtu aliowashinda watu katika mjadala nijadiliane naye. Na anasema ilikuwa utitu jadalan, Mungu kanipa ulimi, kila ninayemjadili ninamshinda. Na wapo watu kama hivi, je, kazi yake kujadili tu, kazi yake kujadiliana na watu tu. Akisikia mahala fulani bwana watu wana mjadala huu, anakwenda, ehe, kuna habari gani? Anajadiliana, ndo raha yake tu. Abi Hanifa alikuwa hivyo mwanzo, alikuwa na ilmu al-kalam, ilmu ya maneno, mazungumzo, ulimi huu, hujja anazizungusha anavyo, manake ilikuwa la yughlab, ashindi katika mijadala, bali yeye alikuwa top katika ilmu al-kalam. Inakumbukwa siku moja alikutana na Muhammad al-Baqir, akamwambia, ya Aba Hanifa, Limadha hawalta dini jaddi, hawalta dina jaddi ila alqiyas, mbona umeizungua, umeibadilisha dini ya babu yangu, umeifanya kwamba inatumiwa, inakwenda kiakili na kiasi. Kwa sababu kuna madrasa mbili, kuna madrasatu rai wa madrasatu naqli. Ukisoma katika ilmu al-usul utakuta vitu viwili hivi, na ndio ikhtilafu ya watu Shia au Sunni. Kuna ikhtilafu mbili hizi. Watu wengine wanakwenda vile inavyosema Qur'ani, basi hakuna tena taawili yoyote, na wengine wanakuwa na taawili fulani fulani, ndio riwaya na diraya na naqli. Sasa zilikuwa ipo madrasa hizi mbili. Sasa walikuwa wakituhumiana baadhi yao watu kwamba maadamu Mungu kasema hivi itakuwa kitu hiki tu, haina haja kukizungusha kikawa hivi au mtu akataawal. Sasa Muhammad al-Baqir anamwambia Abi Hanifa, limadha hawalta dina jaddi ila alqiyas? Katika ahli sunna, katika zile usulu din kuna qiyas, mwisho kabisa kuna qiyas na ijma, kitab na sunna zipo, alkitab wasunna walijma walqiyas, yani usulu din. Haya ndio mashina ya dini. Inatizamwa kitabu kinasema nini. Kama katika kitabu hujapata njia yoyote, unaangalia katika sunna. Kama katika sunna hujapata, unaangalia katika ijma, wanachuoni wanasema nini. Kama haukupata, unaangalia, unatumia qiyas. Sasa ndo wanalaumiana, kwa nini umeifanya dini kwamba kuna kiasi ndani yake? Imam Abi Hanifa akamjibu, akamwambia, nyie ndo ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume katuambia sisi tukupendeni nyie, na hilo ni wajib. Hubbukum, kukupendeni nyie ni fardhi kwa Waislamu. Sasa kaa nikueleze, mimi sikuibadilisha dini ya babu yako, bali sisi tunakwenda vile alivyosema babu yako. Unaniambia nimeibadilisha dini ya babu yako, nimeibadilisha ikawa kiasi. Sasa nisikilize, nitakuuliza maswali matatu.